Habari za sasa hivi mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na eGA, taasisi iliyo chini ya ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika kipindi chetu cha leo mpenzi mtazamaji, tutaangalia matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, naizungumzia TEHAMA katika Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT. Na tutaona ni kwa namna gani mifumo ya TEHAMA ilivyorahisisha utendaji kazi katika ofisi ya Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia tutaona ni kwa namna gani utoaji huduma kwa wananchi ulivyoboreshwa na kupunguza gharama na kuokoa muda. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Ndugu mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba katika kipindi chetu cha leo tutakuwa na makala yenye kuelezea undani wa matumizi ya TEHAMA katika ofisi ya Benki Kuu ya Tanzania. Lakini pia tutaangalia hawa Watanzania wamenufaika vipi na mifumo hii ya TEHAMA na ni kwa namna gani matumizi ya TEHAMA yalivyoweza kurahisisha wao kupata huduma kwa ufanisi zaidi. Kama una swali lolote mpenzi mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kwa kutumia simu ya mkononi kwa namba 0744800295. Mtazamaji, kabla tujaenda kuangalia kiundani zaidi matumizi ya TEHAMA katika Benki Kuu ya Tanzania, emu tujifunze kidogo au tuelewe kidogo nini hasa majukumu na malengo ya Benki Kuu hii ya Tanzania.
Kwa ujumla, majukumu makuu ya benki ni kutengeneza, kusimamia na kutekeleza sera mbalimbali za kuendeleza uchumi wa nchi kadri ya miongozo ya wizara na serikali kwa ujumla inavyotutaka tufanye.
Jukumu kubwa la Benki Kuu ni kuandaa na kutekeleza sera ya fedha inayolenga kudhibiti mfumuko wa bei na kujenga mfumo wa fedha ulio imara na unaofaa katika ukuaji endelevu wa uchumi wa taifa letu.
Majukumu yangu ni kusimamia sera za utumishi hapa BOT, lakini vile vile kuangalia masuala ya taarifa za wafanyakazi na kumbukumbu zao.
Lakini pia tunaangalia upande wa majanga. Majanga ni kwamba tunachotaka ni kwamba kazi zetu ziwe endelevu. Endapo itatokea dharura, basi tuweze kuendelea na kazi zetu mahali pengine. Kwa pia tumejiandaa kwa jinsi hiyo na mimi nalisimamia hilo. Na pia tunaangalia masuala ya tunaita projects. Tunaangalia kwamba je, katika projects zote ambazo labda tunazipanga kufanya labda kwa mwaka huu, watu tumejipangaje? Je, zinaenda kwa wakati na fedha zilizopangiwa zinatumika sawa sawa? Alafu na kile kitu kinachotoka, je, kina ubora ambao tulikuwa tunautaka? Na pia kwamba je, yale mahitaji ambayo tuliyaweka awali ni yale yale yamebaki au yameongezeka mengine? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviangalia na kuwashauri pia watendaji. Tunasimamia habari ya hatari. Kwa hiyo project yote ambayo unajua kwamba labda imeenda kinyume cha hiyo, ina maana tayari inakuwa ni hatari upande mwingine. Kwa hiyo tunatafuta jinsi gani ya kudhibiti. Na si hilo tu, lakini ukiangalia kwenye mifumo pia kuna masuala ya usimamizi wa vitu vidogo ambavyo vingine havionekani kwa macho, lakini vinahitaji usimamizi. Nani aingie saa ngapi, nani afanye wapi. Kwa pia hilo tunaliangalia na kuhakikisha kwamba mashine zetu au kompyuta zetu zimesafishwa, zinakaa katika ubora na wa kudumu, kwa sababu unapoitengeneza inakuwa sawa kufanywa kazi na usafi, ina maana kwamba itadumu. Lakini usipofanya matengenezo, ina maana unafupisha yale maisha zile miundombinu, kama ukiweza kuona hivyo.
Kwa hiyo pia inatusaidia sana kuhakikisha kwamba vitu vyetu vina ubora na watoto wanavitumia kwa kufanya kazi na kutoa matokeo mazuri. Tunajitahidi sana kutoa elimu. Sisi tunatoa elimu na sio kwamba kwa shirika tu, lakini ukiangalia hata kwenye mtandao wetu tunawasiliana pia mambo ya exchange rate. Tunajua kwamba sisi tunahusika pia na fedha za kigeni. Kwa hiyo tunatoa pia kwamba labda leo exchange rate ni kiasi gani. Kwa hiyo umma unajua. Kwa hata wakienda bureau wanajua kwamba kule kwenye shirika mama mbona iko hivi. Kwa hiyo pia wanajaribu kuangalia kwamba labda benki hii iko karibu na hivi. Kwa hiyo unakuta inawasaidia pia umma katika matumizi mbalimbali katika hizo bureau de change. Lakini si hiyo tu, pia tunatoa elimu za fedha, jinsi ya kushika pesa zetu ili kwamba ziweze kudumu. Unakuta pesa ni karatasi. Kwa ukishika vibaya ina maana kwamba itachanika. Lakini tunapoeleza kwamba itunze, inyoshe, sasa unakuta mtu anaikunja namna hii, ina maana haitakuwa na ubora wala kudumu. Kwa hiyo pia tunajaribu kutoa elimu za jinsi hiyo. Lakini kutumia mitandao, kwa unakuta mara nyingine kuna program zetu katika mtandao, umma unaelimishwa katika maeneo mbalimbali na kazi za Benki Kuu.
Mtazamaji, hayo yalikuwa ni majukumu ya Benki Kuu ya Tanzania, na ili kutimiza majukumu hayo kwa haraka zaidi lazima TEHAMA ihusike. Sasa basi twende tukatizame hatua zilizochukuliwa na Benki Kuu ya Tanzania katika kusimamia utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao kama taasisi ya umma.
Benki Kuu imekuwa inasimamia kwa umahiri zaidi katika kuendeleza mifumo ya malipo kwa ujumla, na hivyo kurahisisha malipo ya serikali, malipo ya wananchi yawe ya salama na yaweze kufanyika kwa uharaka zaidi ili kufanikisha mipango na majukumu mengine ya serikali.
Kwa Wizara ya Fedha tuna mifumo mingi ambayo tunaitumia, lakini mikubwa ambayo inatumika kwa sasa tunatumia mfumo wa ulipaji wa mishahara ya watumishi wa serikali ambao almaarufu kama LOSON.
Na mfumo huu ni mfumo wa kimtandao, yani uko ni web based, na unatusaidia katika masuala mbalimbali hasa ya kutunza kumbukumbu za wafanyakazi, lakini vile vile kuendesha miamala mbalimbali ya wafanyakazi, kwa sababu una maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza linaitwa kwa kitaalamu Core HR. Ni eneo ambalo linatunza miundo mbalimbali inayohusiana na taarifa za wafanyakazi kama vile miundo ya utumishi, miundo ya shirika, lakini vile vile kuna eneo la linaitwa self service, yani la kumwezesha mfanyakazi kujihudumia mwenyewe hasa kwenye masuala ya kumbukumbu, taarifa zake binafsi, na vile vile katika swala la kufanya maombi mbalimbali ya huduma za kiutumishi na kufuatilia mrejesho katika mtandao. Kuna eneo vile vile la tatu ambalo ni payroll, yani eneo la ulipaji wa mishahara kwa wafanyakazi. Kwa hiyo hayo ndio maeneo makuu matatu ambayo yanasimamiwa na mfumo huu.
Ambao unaangalia pia wafanyakazi ni wepi, wangapi, ngazi ngapi, wana vyeo ngapi, wamesoma vipi. Huo ndio mfumo ambao unaangalia. Lakini pia unatusaidia sasa kwa sababu umeunganika na wakule kwenye malipo, kule kwenye taarifa, umeunganika huo. Kwamba mtu yule anayelipwa kule lazima jina lake liwe liko huku. Unaona? Kwa pia inatusaidia sana kuhakikisha kwamba taarifa zetu ambazo zipo ni za uhakika, ni bora na hakuna ujanja ujanja. Kwa hiyo imetusaidia sana katika kuliweka hilo.
Pia tunasimamia mfumo mkubwa wa malipo ya serikali, EPICA au kwa jina lingine IFMIS. Pia tuna mfumo mkubwa sana ambao sasa umeanza kutumika toka mwezi wa 7 ambao unaitwa GePG kwa kifupi, lakini ni Government Electronic Payment Gateway. Huu ndio mfumo sasa hivi mkubwa ambao serikali unatumia katika makusanyo ya maduhuli.
Government Payment Gateway, yani GePG, ni mfumo ambao baadhi ya watu wengi wanaofahamu sana. Ninazungumza hivi kwa sababu sehemu nyingi au maeneo mbalimbali ya Tanzania unapokwenda kupata huduma mbalimbali, labda kununua kitu fulani, huwa unapewa risiti. Sasa mara nyingi nimekuwa nikijiuliza, sawa, umelipa pesa yako na unapata risiti yako. Vipi hawa serikali wanapataje hizo pesa?
Kuna juhudi za serikali za kufanya malipo ya huduma mbalimbali za serikali yafanyike kielektroniki. Na shughuli hizi ni kwa mfano, unapolipia gari, zamani tulikuwa tunaita road license, unataka kulipia kiwanja chako, Unatakiwa kulipia faini za huko barabarani za matrafiki, unataka kulipia passport yako na vitu kama huduma mbalimbali zinazotolewa na idara mbalimbali za serikali. Zote hizo zilikuwa zikifanyika kwa mkono, tunaita manual systems, ambazo kwa hakika zilikuwa tutarudi kule kule zinachelewesha na makusanyo yale ya mapato ya serikali yalikuwa yanakuwa magumu. Serikali ilichukua jitihada za makusudi za kuanzisha gateway, na hiyo gateway inaunganisha sasa hizi idara mbalimbali. Kwa hiyo unakuwa una uwezo kwa kutumia njia mbalimbali. Kwa sasa hivi ni njia kubwa ni kwa kutumia simu. Unaweza ukatumia simu yako ukalipia kiwanja, ukalipia ushuru wa property zako. Unaweza ukalipia hizo faini za barabarani. Ukienda kwenye mambo ya maliasili, unapotaka license za kuvuna misitu, kama wale wanaopasua mbao, wanaweza sasa kulipia license zao kwa kutumia mfumo huu.
GePG, Government Electronic Payment Gateway, ni mfumo wa pamoja wa ukusanyaji maduhuli wa serikali. Mfumo huu chimbuko lake ilikuwa ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli mnamo Julai mwaka 2016 aliagiza Wizara ya Fedha ikishirikiana na Wakala wa Serikali Mtandao, yani eGA, kuanzisha mfumo ambao utatumika kukusanya maduhuli pamoja na kodi za serikali kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya kupata maagizo hayo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, Wizara ya Fedha na eGA tukaanza mchakato wa kuanzisha huo mfumo. Kwa hiyo tulipitia katika hatua tofauti tofauti ili kuanzisha mfumo. Kama kawaida mfumo unavyotakiwa ni kwamba moja, kwanza tulitaka kujua kwanza mahitaji ya mfumo wenyewe. Kwa hiyo ilitengenezwa timu ya wataalamu kwanza kutoka taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Wizara ya Fedha yenyewe, Wakala wa Serikali Mtandao, Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Ardhi, Polisi, Ofisi ya Rais na wengine wadau wengine kama TRA, Benki Kuu. Hawa wote walikutana kwa pamoja na kuanza kuangalia mahitaji ya huo mfumo pamoja na mahitaji ambayo tunasema wadau wa mfumo watakuwa wanautumia.
Ni kweli, ili kufikia malengo kwa haraka zaidi, serikali inahitaji mifumo ya TEHAMA. Sasa twende moja kwa moja tukautazame huu mfumo wa GePG unavyoweza kufanya kazi.
Mfumo unakutanisha taasisi tofauti tofauti za serikali. Tuchukulie mfano mdogo tu kabla ya mfumo. Wewe unataka kulipa kodi ya ardhi. Kabla ya mfumo ilikuwa inahitaji mtu aende pale wizarani, Wizara ya Ardhi, aende afanyiwe assessment au makadirio. Akishafanyiwa assessment, atachukua ile assessment form, ataenda benki ya biashara, wakati huo ilikuwa ni NMB, ataenda atalipa. Akishamaliza kulipa atarudisha ile form, ile tunaita deposit slip, atairudisha Wizara ya Ardhi. Wizara ya Ardhi wataangalia kwenye system, then watamweka kwamba huyu mtu amefanya malipo. Sasa mfumo ulivyokuja ni kwamba unabadilisha architecture. Serikali inakusanya sehemu tofauti tofauti. Wizara ya Ardhi ni mojawapo, uhamiaji ni nyingine, polisi na yenyewe ni sehemu nyingine. Kwa hiyo hawa wote kabla ya mfumo ni kwamba walikuwa wanatakiwa waunganishe na hizi benki. Kwa hiyo polisi ataunganisha na NMB, polisi ataunganisha na Vodacom, polisi ataunganisha na Tigo. Hivyo hivyo Wizara ya Ardhi ataunganisha na NMB, Wizara ya Ardhi ataunganisha na Tigo, Wizara ya Ardhi ataunganisha na Vodacom. Sasa ukiangalia hapo tayari kuna tunasema duplication hapo. Sasa mfumo unavyokuja, mfumo wenyewe unakuja unakaa pale katikati. Mfumo tayari umeshaunganisha na hizi taasisi zote za kifedha. Umeunganisha na CRDB, umeunganisha na NMB, umeunganisha na NBC. Pia umeunganisha na makampuni ya simu. Kwa hiyo taasisi za serikali hazitakiwi tena kuunganisha na hizi taasisi za kifedha. Tayari mfumo umeshaunganisha, tayari serikali imeshaunganisha.
Kwa hiyo wenyewe wanachotakiwa kukifanya hizi taasisi za serikali ni kuunganisha tu kwenye mfumo mara moja. Kwa hiyo wakishaunganisha kwenye mfumo moja kwa moja wameshaunganishwa na hizi taasisi zote za kifedha. Hivyo wao wanaweza kuanza kufanya malipo moja kwa moja bila kujua kwamba mfumo umeunganishwa na zile taasisi zingine. Serikali imejaribu kuweka kwamba kuunganisha na hizi taasisi zote kwa wakati mmoja kwa kutumia hii gateway. Hizi taasisi zingine ambazo na zenyewe zilikuwa zinatakiwa kuunganisha hazitakiwi kuunganisha kwa sababu tayari serikali imeshafanya hivyo. Na hii service inatolewa kwa taasisi zote za serikali.
Aha, binafsi yangu nimeelewa ni kwa namna gani mfumo wa GePG jinsi ulivyokuwa mkubwa katika utendaji kazi. Na bila shaka wewe mtazamaji wa kipindi cha Serikali Mtandao umeelewa kwa upana zaidi mfumo huu unavyoweza kufanya kazi kwa ukubwa zaidi kwa nchi nzima ya Tanzania. Sasa najiuliza swali lingine. Sasa mimi ndio mwananchi ambaye napaswa nilipie kodi ya ardhi. Manake hapo awali tulikuwa tunaenda kwenye ofisi zao. Sasa baada ya kuanzishwa huu mfumo, mimi nafanyaje kulipia hii kodi yangu?
Baada ya ardhi kujiunga na gateway, tayari wenyewe moja kwa moja wameshajiunga na hizi taasisi za fedha. Kwa hiyo mteja akitaka kulipa pango la ardhi, utaratibu unakuwa umebadilika kidogo. Kwa hiyo anaweza kuanza moja kwa moja kwa kutumia simu yake ya mkononi, akaingia kwenye simu ya mkononi, akapata taarifa kwanza za kiwanja. Ile assessment alikuwa anaenda kufanya ardhi, sasa hana haja tena ya kwenda ardhi. Kwa hiyo kitakachotokea, atachukua simu yake ya mkononi, atabonyeza star 152 star 00 alama ya reli, akipiga atapata taarifa jinsi ya kupata taarifa zake za ardhi. Ziko very clear, zinaonekana vizuri kabisa kwenye mtandao. Kwa hiyo ataingiza hati yake ya kiwanja, atapata taarifa na atapewa maelekezo jinsi ya kulipa. Hatakiwi tena kwenda ardhi. Kwa hiyo au hatakiwi tena, sio lazima tena aende benki. Kwa hiyo maelezo yale yanamwambia ni jinsi gani ya kulipa kwa kutumia mtandao wa simu au kwenda benki kama atapenda. Kwa hiyo maelezo kutoka kwenye message ambayo atapata, atachukua simu yake kama ni M-Pesa au Tigo Pesa, atalipa na hana haja tena ya kwenda kutafuta stakabadhi Wizara ya Ardhi. Moja kwa moja stakabadhi itatumwa kwake kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo atapata SMS, atakuwa amemaliza. Sasa katika kufanya huu mfumo tunajaribu kurahisisha kwanza ulipaji wa services za serikali. Kwa hiyo ukishamaliza vile ni kwamba kama utahitaji ile risiti ambayo ni tunaita hard copy, una uwezo moja kwa moja kwenda ardhi na wakakuprintia, lakini hauna hitaji kwa sababu tayari zile taarifa zako ziko pale.
Mtazamaji, hapo tumechukua Wizara ya Ardhi kama mfano tu. Sasa twende moja kwa moja kwenye taasisi za umma ili tufahamu sasa ni taasisi ngapi za umma zimejiunga na mfumo huu ili kuweza kurahisisha utendaji kazi au wananchi kupata huduma kwa haraka zaidi.
Mpaka sasa hivi ni kwamba mfumo umeshaunganishwa na zaidi ya taasisi 15 ambazo zimeshaunganishwa na zinatumia mfumo, na zaidi ya taasisi 30 kama na tano hivi ziko kwenye hatua tofauti tofauti katika kuunganishwa. Labda nikizitaja baadhi ya taasisi ambazo zimeshaunganishwa, tulianza mwanzoni kabisa, ambao tulianza nao ilikuwa ni Jeshi la Polisi, ambao wenyewe waliunganishwa moja kwa moja katika makusanyo yao ya hizi tunaita traffic notification. Kwa hiyo tayari inafanya kazi. Pia tukaunganisha Wizara ya Ardhi, tumeunganisha Idara ya Uhamiaji. Kwa hiyo ukiangalia hata sasa hivi Idara ya Uhamiaji, ukweli ni kwamba prosesi zao kidogo zimekuwa improved sana kwenye uwezo hasa hasa kwenye malipo. Pia tumeunganisha Wizara ya Madini. Hawa ni wadau wetu wakubwa sana, wanakusanya nchi nzima. Tumeunganisha Wakala wa Misitu almaarufu kama TFS. Hawa nao wanatumia mfumo nchi nzima. Kwa hiyo tumewarahisishia, sababu wateja wengi walikuwa wanapata shida hasa kwenye malipo, kwa sababu kama ukiangalia labda shamba la Sao Hill liko kidogo ndani. Kwa hiyo wale wateja walikuwa wanatakiwa kuja kupata bill Sao Hill, alafu then watembee kilomita kadhaa ili kwenda kufanya malipo. Lakini sasa hivi mteja anaenda ameshaweka hela yake kwenye simu, akifika anapewa bili, analipa pale pale, anachukua mzigo wake na kuondoka. Kwa hiyo imerahisisha sana. Kwa hiyo hawa ni baadhi tu ya wadau ambao wameunganishwa, lakini pia kuna baadhi ya vyuo ambavyo na vyenyewe vimeunganishwa pia ili kukusanya ada za wanafunzi.
Na ni hivi vyuo vya umma tunaongelea kwa sababu mfumo wenyewe tunadili na taasisi za serikali. Za faida kubwa ambayo tunaiangalia kwenye mfumo, moja ni kurahisisha kulipa, kuwarahisishia wananchi waweze kulipa kwa urahisi. Mbili ni Wizara ya Fedha kupata tunaita visibility, kupata ni nini ambacho kinakusanywa. Sasa hivi with few kwa few clicks, yani nikiwa namaanisha ukibonyeza mara chache tu unaweza ukapata taarifa ya makusanyo yote ya nchi nzima. Nikitaka kuangalia wilaya, labda tuchukulie labda Bariadi wamekusanya kiasi gani kwa siku hii, na uwezo wa kuona mara moja, na ni rahisi tu kupata zile ripoti.
Hiyo sasa imewezesha serikali kukusanya hela zake kwa uhakika, kwa usalama, na hivyo kuifanya iwe na uhakika wa kupata malipo yake inavyopaswa kufanyika.
Serikali inarahisisha ulipaji kwa njia ya kielektroniki, kwa sababu kabla ya mfumo ni kwamba ili taasisi iweze kuanza kukusanya kielektroniki ni kwamba lazima ianze kugharamia kwanza kuunganishwa aidha na benki au na mtandao wa simu. Sasa kuna gharama kubwa sana zilikuwepo hapo, lakini tayari serikali imeshafanya. Kwa sasa hivi taasisi ili iweze kuanza kukusanya kielektroniki ni siku moja au siku mbili taasisi imejiunga. Faida ya nne ni kutumia tunasema shared resource. Kila taasisi ikitaka kukusanya kielektroniki ni kwamba lazima na yenyewe iwe na server, iwe na vitendea kazi, lakini sasa hivi serikali tayari imeinvest kwenye hivi vitendea kazi, vipo tayari. Kwa maana hiyo sasa hivi tunaita kwamba ni shared resource, kwamba wewe unataka kukusanya, kuna resources za serikali zipo, wewe unatakiwa kutumia. Na ukweli ni kwamba ni hizi resources ambazo tunaziongelea ni bure. Taasisi haitakiwi kulipa kitu chochote. Serikali tayari imesha invest kwenye hizi equipment pamoja na hizi server. Kwa hiyo kwa ujumla ni bure. Kwa hiyo taasisi ikitaka kujiunga tunaiunganisha mara moja. Na faida nyingine ambayo tumeiona ni kwamba tunasema kwamba ni gharama, lakini katika ukusanyaji. Kwa hiyo tunapunguza gharama katika ukusanyaji. Mwanzoni ni kwamba ukitaka kujiunga ili uweze kukusanya kielektroniki, lazima utapitia labda kwa tunawaita wale aidha kama ni benki au kama ni aggregator, wanaitwa wale ambao walikuwa wanaunganisha. Wale walikuwa wanasaidia sana kwamba ili tuweze kukusanya kielektroniki, lakini ni kwamba lazima serikali ilikuwa inalipa, na average ilikuwa ni kati ya 4 mpaka 5% ya yale makusanyo. Kwa sasa hivi ni kwamba ile gharama imepungua kwa kiasi kikubwa, na ni kwamba serikali tayari yenyewe ndio itakuwa inadili na ile mikataba. Kwa hiyo mikataba na hao watoa huduma sasa hivi ni serikali ndio inadili nao na sio taasisi moja moja. Tayari sheria ya fedha ya mwaka 2017 imepitisha kwamba huu ndio mfumo maalum wa kukusanya maduhuli ya serikali. Kwa hiyo kama wewe unataka kukusanya au kama unakusanya maduhuli au fedha ya serikali, ni lazima upitie kwenye huu mfumo.
Aha, kuna jambo ambalo nimejifunza na ni vyema zaidi hata wewe nikufunze. Inawezekana wewe hujaligundua hili. Nilichogundua kwamba TEHAMA ni mkombozi mkubwa sana katika utendaji kazi. Na nimegundua jambo moja, kumbe sasa hivi unaweza kugundua au kujua kiasi cha mapato sehemu yoyote ile yaliyokusanywa kwa siku hiyo. Na kwa mfano sasa hivi wizara inataka kujua leo Songea kumekusanywa shilingi ngapi. Ha? Ni kitendo ambacho hakichukui mwezi, haichukui wiki, haichukui masaa, ni dakika tu. Wizara husika ikitaka kujua Songea imekusanya kiasi gani, wanaingia tu kwenye mfumo, wanaangalia tena majibu ambayo ni sahihi kabisa, kwa sababu wako kielektroniki zaidi. Ngoja nikupeleke moja kwa moja BOT sasa hivi tufahamu tu mifumo mingine ambayo wanaitumia katika utendaji kazi wao.
Tuna mifumo mbalimbali. Tuna masuala ya kifedha ambapo mtu labda unakuja counter unataka kuchukua pesa yako. Kwa yule mtu ambaye anakupa anakuhudumia ana mfumo wake pale. Kwa tunachosema ni kwamba tunatoa roles, tunaita roles, yani kila mtu kisehemu chake cha kufanyia kazi. Kwa hiyo tunampa access kwenye ile system, sawa? Kama ni cashier au ni custodian yule ambaye anatoa pesa zije kwa cashier, naye ana screen yake. Kwa naye amepangiwa kipande chake tu kile, Aweza kaingia kwa keshia. Sasa na keshia naye akishatoa, kwa hiyo tunajua kwamba ile taarifa inaenda moja kwa custodian. Anajua kwamba hapa labda nimetoa kiasi fulani cha pesa na katika masanduku yangu zimepungua, inabidi niziongeze. Umeona, kwa imeenda kimfumo kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo inachukulia yote ya kuweka na kuchukua pesa. Kwa awe ni counter atatumia hiyo central banking system, awe ni custodian atatumia central banking system, awe ni supervisor naye hata kama governor anataka kuona ataingia central banking system, ataangalia ngapi zimetoka, atapata taarifa anazostahili kuzipata. Lakini si hilo tu, nimeongelea upande wa fedha, lakini upande wa kutoa taarifa pia tuna mfumo ambao unahusika na taarifa. Tunaita kwa Kiingereza ni Central Banking System. Sasa hiyo Central Banking System imeandaliwa kwa ajili ya upande wa fedha tu, kwamba kama unataka kuweka au kuchukua, au labda unataka kubadilisha, labda pesa yako imeharibika, unataka kuja kubadilisha. Kwa ule mfumo wetu unapokea taarifa hizo. Kwa sasa ule unaungana na kule ambako tumeweka sisi mali zetu kwamba kumbe sasa level ya hela zetu imepungua iko hivi, tuagize nje. Unaona? Kwa sasa ile system ambayo inatoa report inatupa taarifa kwamba mmeingiza hiki na hiki, hii ndio taarifa yake. Sasa kiwango chake kimefikia hivi, labda sasa ni wakati wa kuagiza.
E-government, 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 serikali mtandao.
Kwanza kabisa ukija kwenye yani wazi, umeona? Kwa kama taarifa nikianzisha mimi, ina maana wewe utaiona, mtu anayehusika na mwingine ataiona. Na hata kuipitia vile vile mtaiona, mtapitia katika mfumo huo. Kwa hiyo unakuta kwamba ule muda wa kufanya ile kazi unakuwa umepunguzwa sana sana. Na si hilo tu, ukitengeneza mkataba, nachukulia sana mkataba kwa sababu ndio kitu kinamaliza karatasi. Utaprint hapa, atakuja watatu ataprint, atakuja wanne ataprint, lakini hii huprint kitu chochote. Kinachokuja kuwa printed ni mwisho, karibu na mwisho mnamaliza sasa mnapeleka kwa vendor. Kwa hiyo unakuta hapa tayari zile gharama za utumiaji wa makaratasi imepungua sana. Imepungua sana. Kwa hiyo inatusaidia katika jinsi hiyo. Na pia hata kuona viashiria vya hatari mapema, unaona, unaweza kuona mkataba huu sidhani kama, kwa unauona mapema. Na kwa sababu pia kuna uwazi, inatusaidia pia kwamba kama kuna tatizo lolote mnaanza kulidhibiti mapema. Yeah. Tumeona masuala ambayo unakuta kwa mfano labda umeagiza, labda mnaagiza vifaa, unakuta yule mtu ni ubabaishaji. Mnajua tu. Kwa sababu kama hajibu sina maana kuna ubabaishaji. Kwa hiyo mnachukua hatua nyingine ya pili ambayo pia inatusaidia kuhakikisha kwamba taratibu zetu au kazi zetu zinaenda vizuri, kwa sababu mahitaji yetu yapo karibu na tunaweza tukayapata kwa haraka.
Kuna baadhi ya watu hapo nyuma walikuwa wanapata usumbufu sana wa malipo yao. Hapo sasa inategemea kwamba benki husika inayotoa malipo kwa mtu muhusika, yeye yuko kwenye benki nyingine. Kwa hiyo kidogo usumbufu unakuwa, sio kidogo niseme, usumbufu unakuwa mwingi sana. Lakini kwa kuliangalia hili, Benki Kuu ya Tanzania ilisimika mfumo wa kuweza kurahisisha haya mambo.
Kuna mfumo tunaita kwa lugha ya wenzetu tunaita Tanzania Interbank Settlement System. Huu ni mfumo ambao umeunganisha mabenki yote Tanzania, na hivyo kufanya kwamba benki kulipa benki nyingine inakuwa ni haraka na kwa usalama. Labda kwa kutoa mfano zaidi ni mteja wa benki moja anapomlipa mteja wa benki nyingine, malipo yale yanatakiwa yachukue sio zaidi ya masaa 2 kumfikia kwenye akaunti ya mteja mlipwaji.
Na pia mtandao huu unakwenda mpaka katika nchi za maeneo yetu haya ya East Africa, ambayo inasaidia katika malipo mbalimbali. Kwa hiyo wafanya biashara wanaweza kutumia benki zao kulipa kupeleka benki nyingine.
Mfumo huu hutumika sana serikalini kurahisisha malipo ya serikali. Mfumo huu umeunganishwa na Wizara ya Fedha, kwa hiyo imewezesha serikali kulipa wakandarasi wake haraka na kwa ufanisi zaidi. Imeunganisha pia na idara mbalimbali za serikali. Pia mfumo huo umeunganishwa na bunge. Kwa hiyo bunge nalo kwa matumizi yake inapopaswa kulipa wakandarasi wake, bunge inapolipa malipo mbalimbali kwa wabunge wake inatumika mfumo huu. Kwa hiyo bunge likianzisha malipo yale ndani ya masaa 2 wabunge wanapaswa kuwa wamepata malipo yao, na kama ni mkandarasi wamepata malipo yake.
Pia tuna mfumo mwingine ambao tunautumia kwa ajili ya hizi benki za biashara katika kutuletea taarifa zao za kifedha. Mtandao huu tunauita kwa kizungu EDI, Ambayo mfumo huu unatusaidia sisi kupata taarifa za kibenki haraka zaidi na kwa uhakika zaidi.
Mfumo mwingine ambao uko kwa upande wa malipo tunauita mfumo wa hundi za malipo na electronic fund transfers. Huko nyuma mtakumbuka kwamba hundi zilikuwa ukitumia kufanya malipo inakuchukua muda mrefu kupata hela yako, hata siku 7 kwa kama ni ndani ya mji mmoja, lakini pia zaidi ya hata siku 14 au 21. Kama kwa mfano mtu aliyekulipa amekupa cheki, yeye yuko Mwanza, wewe unaishi Dar es Salaam, ukaenda kuiweka kwenye akaunti yako, ilikuwa inachukua zaidi ya siku 21. Lakini kwa kutumia TEHAMA na kwa kutumia mifumo mbalimbali tumeweza kuweka mfumo ambao hii cheki sasa inalipwa ndani ya siku 2, na kwa uzuri zaidi ni nchi nzima. Yaani sasa sio kwamba ukiwa ndani ya Dar es Salaam tu ndio siku 2. Hata kama ukipewa cheki huko Songea, Mpanda, Mtwara, Moshi, Musoma na kadhalika, cheki yako itakapofika benki, benki ikaiweka kwenye mfumo wetu, hela zitakufikia ndani ya siku 2. Zaidi ya hundi sasa kuna kitu tunaita electronic fund transfers. Haya ni malipo madogo madogo ambayo badala ya kutumia hundi unaenda kwenye benki yako unasema mimi nataka kumlipa mtu fulani. Kwa hiyo benki ile itaanzisha tunaita bank instructions, zitakuja hapa kwetu na sisi tutahakikisha yule mteja amelipwa ndani ya siku moja. Hiyo ni kwa ajili ya wateja mmoja mmoja, lakini pia upande wa serikali tumeutumia mfumo huu kulipia mishahara. Zamani serikali ilikuwa ikitumia benki za biashara kwenda kulipia mishahara. Kwa hiyo ilikuwa inachukua ile payroll inapeleka kwenye benki za biashara, benki za biashara ndo zinaanza kuwalipa wafanyakazi wa serikali. Lakini sasa mfumo huu umeunganishwa na mifumo ya Wizara ya Fedha, hivyo kuwezesha sasa wizara inapotengeneza payroll inaileta hapa Benki Kuu. Nadhani mnakumbuka kwamba Benki Kuu ni benki ya serikali, kwa hiyo akaunti zote za serikali ziko hapa Benki Kuu. Hivyo tunakuwa tuna uwezo sasa, serikali inapotuambia lipa mishahara ya watu kadhaa na ikatupa ile payroll, anaanzisha kule kwake serikalini, wanaanzisha zile mishahara yao, inakuja hapa kwetu. Sisi tutafanya uchambuzi, tutaangalia huyu mteja yuko benki ipi, huyu mwingine yuko benki ipi, na tutapeleka hizo hela, hiyo mishahara kadri ya kila mfanyakazi wa serikali akufungua akaunti zake. Hii imerahisisha sana ulipaji kwa sababu imekuwa sasa wa haraka na wa uhakika zaidi. Lakini pia niseme tu kwamba kabla ya hapo serikali ilikuwa inaingia gharama kulipa mishahara hiyo, kwa sababu ilikuwa inapaswa kumlipa ile benki ya biashara kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Lakini kwa kutumia mfumo huu, na kwa sababu sisi mfumo huu tumeutandaza mabenki yote bure, basi mishahara sasa inalipwa kwa wafanyakazi wa serikali kwa uharaka na kwa bei nafuu, na imeleteza serikali kusevu hela nyingine ambazo zilikuwa zikitumika kwa kazi hiyo.
Kuna jambo lilikuwa linanishangaza katika biashara yangu kiukweli kabisa. Maana mimi huwa nakopesha vitenge kwa watumishi wa serikali. Na mwanzoni nilikuwa nikisumbuliwa, lakini sasa hivi nimekuwa nikipata kwa wakati kabisa. Kumbe sasa nimegundua kwamba watumishi wa serikali sasa hivi wanapata mishahara yao kwa haraka zaidi. Na hii yote ni TEHAMA ndio iliweza kurahisisha utendaji kazi katika taasisi za serikali. Hebu tuachane na hii biashara ya kuleta, mpenzi mtazamaji. Mimi nataka ufahamu zaidi faida za huu mfumo kiundani zaidi.
Manufaa makubwa ya mifumo hii kwanza ni kuongeza ufanisi wa kazi na kuboresha huduma kwa wale ambao wanapata huduma. Inaboresha ufanisi kwa sababu ya kupunguza urasimu na kupunguza muda ambao unatumika kuwahudumia wateja. Tulipokuwa tukitumia mfumo wa makaratasi, tulikuwa tukitumia muda mrefu zaidi, ombi moja Mfanyakazi anaweza akalisubiria wiki nzima, lakini baada ya kuanzisha mfumo huu ombi linafanyika kwa siku moja na ni katika muda wa saa moja mambo yote yanakuwa yamekamilika.
Sasa serikali imeweza kutumia mifumo iliyoko ndani ya Benki Kuu, badala ya kuwa na watu wawili watatu katikati, sasa ni direct, ni moja kwa moja Benki Kuu na Benki Kuu kupeleka kwenye mabenki ya biashara. Hivyo imepunguza gharama ukiritimba uliokuwa ukijikita kwenye kulipa mishahara ya serikali.
Ufanisi umeongezeka, urasimu umepungua na muda wa kupata huduma umepungua. Lakini vile vile manufaa mengine ni kupunguza gharama. Kama nilivyosema, tulivyokuwa tukitumia manual system, tulikuwa tukitumia karatasi nyingi sana. Tulikuwa tunachapisha karatasi, wafanyakazi wanajaza mafomu mengi ili kuweza kupata huduma. Lakini sasa hatutumii tena karatasi. Mtu anaweza akapata majibu kupitia kwenye mtandao wenyewe. Kwa hiyo gharama zote za makaratasi, za kuchapisha, za wino na vifaa vingine vya uchapishaji zimepungua.
Faida nyingine iliyopatikana ni kufanya sasa serikali kufanya mipango yake kwa uhakika na kwa ufanisi zaidi, kwa sababu sasa serikali inakuwa ina uwezo wa kujua nimekusanya kiasi gani kwa kutumia hiyo mifumo nilivyoeleza ya TRA, na pia kwa sababu inajua nimelipa kiasi gani, zimeenda wapi, zimetoka wapi, inakuwa ni rahisi zaidi kufanya mipango mingine ya serikali. Upande wa rushwa, kama sasa kwa kuwa tumeunganisha mifumo hii, ina maana hatuna mikono ya watu mo katikati. Ni mifumo tu inayoongea, wewe unafanya kazi yako, kesho utakuta hela imeingia kwenye akaunti yako, au hela zikiingia kwenye akaunti yako benki itakutumia message, mshahara wako umeingia. Kwa hiyo huna haja ya kukimbizana kusema sasa ile cheki yangu iko wapi ya mshahara, niangalizie. Nao tunazungushana, nipe 2000 bwana, faili limepotea. Sasa hivyo vitu vyote hamna. Kwa hiyo maana yake ni masuala ya rushwa yamepungua sana, na tunategemea kwamba mbele huko hayatakuwepo kabisa.
Nikukumbushe wewe mpenzi mtazamaji ambaye ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, kinacholetwa kwa na eGA, taasisi iliyo chini ya ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kama una swali, una jambo lolote la kuboresha kipindi chetu, tafadhali tuma tu ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa kutumia simu ya mkononi kwa namba 0744800295.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana wewe.
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Mfumo wa kielektroniki wa mawasiliano, maamuzi ya kikazi na utunzaji wa kumbukumbu, ama tunaita Memo Automation System MAS. Ni mfumo ambao umekuja kuondoa mfumo wa zamani wa kutumia majalada ya karatasi katika mawasiliano na kutoa maamuzi, na sasa tunatumia elektroniki. Kwa hiyo huyu mfumo wa elektroniki wa mawasiliano, maamuzi ya kikazi na utunzaji wa kumbukumbu ama MAS umeanza kutumika rasmi ndani ya Benki Kuu mnamo Januari mwaka 2017, na kimsingi unaondoa ule mfumo wa matumizi ya karatasi na majalada ya karatasi katika kusimamia na kutoa maamuzi ndani ya benki na kwa wateja wake wa nje. Kwa sasa wafanyakazi wote wa benki wanaweza wakaanzisha masuala yao kupitia mtandao wa kompyuta, wakayawasilisha, wakayafuatilia na kupata mrejesho kielektroniki. Vivyo hivyo mfumo huu haujawatenga wateja wetu wa nje. Kwa mfano wateja wetu wa nje wanaotupatia huduma za mbalimbali wanaweza wakawasilisha madai yao ya malipo na yakashughulikiwa kupitia mfumo wa kielektroniki kwa uharaka zaidi na ufanisi. Manufaa ya kutumia huu mfumo, kwanza kabisa manufaa namba moja ni kuongezeka kwa ufanisi katika maamuzi ya kila siku. Kama nilivyodokeza mwanzo, ni kama mfanyakazi anapata fursa ya kuanzisha masuala yao kupitia mtandao wa kompyuta na kuwasilisha kupitia mtandao wa kompyuta. Kwa hiyo ni rahisi kwa yule kiongozi aliyepelekewa kuweza kupata taarifa kama kuna kitu kimeingia kwenye kompyuta na akaingia akakifanyia kazi. Vivyo hivyo ni rahisi kwa mfanyakazi kuweza kufuatilia ama kutrace masuala yake na kuweza kujua hili swala liko kwa nani. Kwa hiyo kuna ufanisi, kwa maana kwamba kila mmoja anafanya kazi kwa ufanisi ili wale wanaowasilisha yale maombi yao waweze kujua kitu fulani kiko kwa nani na kimekaa kwa muda gani. Vivyo hivyo kwenye swala la ufanisi, mfumo huu umesaidia zaidi hasa wateja wetu wa nje, wale wanaotupatia huduma ama service providers, wanapowasilisha maombi yao ya madai yanashughulikiwa kupitia mfumo huu, ambapo hakuna hata karatasi moja linalochapwa kwa ajili ya kudai malipo. Kwa hiyo utaona kwa haraka haraka kama mtoa huduma anapowasilisha madai yake katika hati ya madai ama invoice, yanaingia katika huu mfumo, na mfumo umeunganika na mifumo mingine ya TEHAMA ndani ya benki ya malipo. Kwa hiyo zile hatua ambazo zilikuwa zinatumika wakati wa makaratasi zaidi ya 60 zimepungua mpaka kufika 20. Kwa hiyo hata huduma kwa wateja wa nje zimeboreka.
Tumekuwa na mifumo mingi sana ambayo kiukweli ni mizuri mno katika nyanja za utawala bora, uwazi, kupunguza gharama, kuongeza ufanisi, kuokoa muda. Lakini vipi huyu mwananchi ambaye matumizi yake ni simu ya kawaida ambayo sio smartphone, yeye hii mifumo imemgusa kwa namna gani?
Mifumo ilianza rasmi 2014 na tumeona jinsi gani inatumika kufanya malipo mengi. Lakini labda nitaje tu kwenye hili kwamba pia tumekuwa tuna facilitate, tunarahisishia kufanya malipo ya kutumia simu kwa nchi, ndani ya nchi kwanza, matumizi ya mifumo rasmi ya malipo Tanzania imefika asilimia 65, ambapo huko nyuma tulikuwa tuko kwenye asilimia ndogo sana, 17 miaka 2009, lakini miaka ilivyoenda tumekuwa tuna improve tunavyoenda. Hii ina maana kwamba sasa mwananchi ameweza kufanya malipo yake kirahisi, ameweza kufanya malipo yake kiuhakika na kiusalama. Zamani tulikuwa tukituma hela, ukitaka kumtumia mwanao yuko shule, tulikuwa tukitumia mabasi. Au tumesikia mjomba anaenda, unampa hela anapeleka, mara nakwambia nilipata shida njiani nikatumia, au basi lilipata ajali hela hazikufika. Kwa hiyo usalama ulikuwa sio mzuri. Lakini kwa kutumia mifumo hii sasa imeturahisishia sana kuwa na uhakika wa malipo ndani ya nchi. Zaidi ya hapo, mifumo hiyo hiyo tumeweza kuunganisha kufanya kupokea malipo kutoka nchi za nje, tunaita kwa ujumla remittances. Kwa hiyo wewe kama una kijana wako anaishi Marekani, anaishi Uingereza, anaweza sasa kukutumia. Zamani ilikuwa akikutumia lazima uchukue ile karatasi uende kwenye benki, labda sasa wewe uko kijijini inabidi upande basi uende mpaka kule. Lakini kwa sababu ya kuunganisha hivi, ile hela uliotumiwa leo inaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako ya simu kama umejiunga kwenye simu mojawapo.
Na pia kwenye upande wa biashara, mifumo hiyo hiyo tumeunganisha na Kenya, Rwanda, Uganda. Kwa hiyo kama umepeleka ndizi zako Rwanda, sasa utaweza kufika tu unaambia bwana, pokea ndizi zako hizo, na wewe akakutumia kwa kutumia mifumo ya malipo kwa njia ya simu.
eGA ni taasisi ya serikali yenye jukumu na mamlaka ya kusimamia na kuratibu jitihada za serikali mtandao nchini Tanzania. Sasa je, Benki Kuu ya Tanzania inashirikiana vipi na eGA katika kutekeleza jitihada za serikali mtandao?
E-government imetusaidia sana kwanza kutupa miongozo. Kwa hiyo tumekuwa tunajua serikali inaelekea wapi kwenye mambo ya mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo kwa kupewa sasa ule mwongozo, Benki Kuu inashirikiana na eGA inatekeleza masuala ambayo yako ndani ya mwongozo badala ya kwenda kutoka nje na kuparanganya mambo. Lakini pia eGA tumekuwa tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana. eGA tuko kwenye kamati mbalimbali, na hata hiyo mifumo niliyoitaja mingine imetengenezwa kwa ushirikiano na eGA. Mambo ya hiyo malipo ya serikali niliyoyataja ilikuwa ni wafanyakazi wa Benki Kuu kwa kushirikiana na eGA. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya nao kwa ukaribu sana, na kikubwa ni kupata ule mwongozo. Kwa hiyo tunakuwa tunajua kwa ujumla tunaelekea wote kwa pamoja, sio mara huyu kaenda huku mara huku. Kwa hiyo tunakuwa hatuko organized.
Wao wanatusaidia sana katika kutoa ushauri na sisi hata tukikwama kwenye mambo fulani fulani ya kiteknolojia huwa wao wanakuwa karibu kutushauri. Hilo la kwanza. La pili, sisi kwa sababu tunatengeneza hii mifumo na mitandao kwa ajili ya wananchi, huwa wao wanatusaidia kupeleka hizi habari, kwa sababu wao wana uzoefu zaidi na wana uwezo wa kufika maeneo mengi. Kwa hiyo wao wanatangaza huduma zetu za kielektroniki ambazo tunazitoa. Katika mashirikiano tuna miradi ambayo tunashirikiana pia. Kuna mradi wa serikali wa kutengeneza mfumo wa kukusanya kodi. Kwa hiyo tunashiriki sisi kama BOT. Kwa hiyo hii ni mradi ambao ulikuwa unasimamiwa na Wizara ya Fedha na eGA. Kwa hiyo pia wao tunakuwa nao katika mambo. Kwa hiyo tunaweza kusema wao hasa wao ni washauri wetu wakuu katika mambo haya ya teknolojia.
Unajua sisi ni watoa huduma, na kama watoa huduma watu wanataka saa zote noti iwepo. Sasa noti haiwezi kuwepo kama wewe hufanyi kazi. Unataka ufanye kazi ili noti ije. Kwa hiyo pia tunajaribu hata katika vitengo vyetu vya nakumbuka rais wakati anaongea kulikuwa na watu wa dini, viongozi wa dini mbalimbali. Sasa wale ni wawakilishi wa watu pia. Kwa masuala kama yale tukiwasaidia, tukipeleka elimu, kwa mfano mimi nawaambia hata ushikaji wa pesa, ili kwamba nisichapishe zaidi, tusitumie gharama zaidi, jinsi ya kuishika pesa sio kuikunja. Iweke tu mahali pazuri, hakuna atakaye kuibia. Unaenda unaiweka vizuri, inakaa vizuri. Kwa zile gharama zinapungua. Kwa pia tunashirikiana na hao watu na kutoa hata semina kwenye mambo ya nani, mitandao. Semina kwa ajili ya watu jinsi ya kutunza pesa. Sasa hivi na hata wachumi wako mikoani, wachumi wa Benki Kuu wanafuatilia mpaka kwenye mazao. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna nafasi nzuri sana ya kuongea nao, na hata sasa tunaendelea kuongea na watu, hasa tukitumia kitengo cha wachumi kiko mbele sana. Na kila tawi sasa hivi kuna wachumi ambao wanatusaidia kuiwakilisha benki na kuweza kuwasaidia umma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vile vitendea kazi wanavyohitaji ambazo ni pesa zipo, na pia kuwaelimisha jinsi ya utunzaji wa zile pesa zao. Na si hilo tu, tunapostaafu hakuna elimu nzuri wakati wa kustaafu, hakuna anayekuambia. Lakini shirika hili liko mbele sana. Tunapopata elimu ya kujiandaa, unaona, tunaenda kwenye umma. Kwa maana ile elimu pia tunaenda nayo nje. Tunaenda pia tunasaidia watu. Mimi kama kiongozi hata kwenye sehemu yangu nawasaidia watu, napewa nafasi ya kufundisha. Kwa hiyo nafundisha niliyotoka nayo hapa. Kwa hiyo nikimfundisha mtu na mwingine atabeba ataenda kufundisha mtu mwingine. Kwa hiyo elimu itasambaa. Kwa hiyo naamini kabisa tuna nafasi nzuri sana ya kuchangia katika hilo na kutumia sisi wenyewe tunapostaafu na zile vipindi vyetu ambavyo tumeviweka kwa ajili ya wachumi ambao wako katika maeneo mbalimbali, na pia tunakuwa na maonyesho Sabasaba, Benki Kuu inakuwa na banda lake, na tunashukuru kwamba katika kila tawi Benki Kuu inakuwa mara nyingi inashinda. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinaonyesha kwamba watu wanakubali huduma za Benki Kuu, na tutaendelea kufanya hivyo jinsi Mungu anavyotusaidia.
Tumeona namna gani TEHAMA imetumika vizuri sana katika uendeshaji wa Benki Kuu ya Tanzania, na izungumzia BOT. Lakini tumeangalia zaidi ni kwa namna gani TEHAMA ilivyofika mbali zaidi kwa kugusa maslahi ya serikali kuu, watumishi wa serikali, wafanyabiashara, wananchi hasa mmoja mmoja kwa kutumia simu tu. Binafsi yangu nimejifunza mambo mengi sana, nawe utakuwa umejifunza mambo mengi, lakini tuko hapa kwa ajili ya kukufundisha zaidi. Tafadhali endelea kutazama vipindi vyetu vya Serikali Mtandao hapa hapa TBC1 kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 kamili usiku. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond. Tukutane tena Jumanne ijayo. Kwa heri.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA.